Utofauti mkubwa. Kwa hiyo kuna jitihada zilifanyika ili kuwezesha utofauti huo ambao sasa hivi tumepiga hatua. Tuna rais mwanamke. Haikuwahi kufikiriwa, lakini baadaye kutokana na hali inavyokwenda ikaja ikawa na ni kitu cha kawaida, wala sio kitu cha ajabu. Tuna viongozi wengi wanawake, si ndio? Na wanafanya vizuri. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kinawezekana na tayari tumekwisha piga hatua kwenye eneo hilo, ila hatujaridhika na hatua tuliyokuwa nayo. Tunataka tupige hatua zaidi, wanawake wengi waweze kujielewa na kupata fursa ya ushiriki wao kikamilifu katika sekta za uchumi na kijamii, na mwisho tuweze kupata matokeo chanya kwa ushiriki wa pande zote. Ushiriki mwema, ukitambua kwamba uwezeshaji wa wanawake na kukuza usawa wa kijinsia ni muhimu sana kwa maendeleo yetu na maendeleo pia ya jamii ambayo yenye usawa kwa jinsia zote, na hivyo tushirikiane kwa pamoja kushughulikia changamoto zinazozuia uwepo wa uwezo wa wanawake kushiriki katika ustawi wa jamii yetu. Tunapozungumzia usawa, hatuzungumzii usawa kwa namna ambavyo watu wengi wanaitafsiri. Twende kwenye dhana halisi ya usawa tunaoizungumzia. Sisi tayari tuko tofauti, si ndio jamani? Mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Kwa hiyo huwezi kusema mimi nitakuwa mwanaume, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na mwanaume hawezi kusema mimi nitakuwa mwanamke, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini tunapozungumzia usawa ni kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kwenye jamii yetu na sio vinginevyo. Kwa hiyo twende kwenye uhalisia wa dhana yenyewe ya usawa na ushirikishwaji. Tusitoke nje ya hapo. Tukienda kwenye uhalisia tutafanya vizuri na tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata mabadiliko yaliyochanya na kuleta maendeleo zaidi kwenye jamii yetu. Mafunzo ambayo yanafanywa chini ya wenzetu UN Women, lengo kubwa lilikuwa ni kwa kuwezesha. Lengo kubwa ni kuwezesha ushiriki na ushirikishwaji wa wanawake katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya uchumi na kijamii katika eneo letu hili la Kisarawe. Kama ambavyo nimezungumza mwanzo ni kwamba mafunzo yatafanyika kwa kata tatu, na leo tumeanza kata ya kwanza. Kila kata itakuwa na nafasi yake ya kufanya ya mafunzo, na aina ya washiriki wenyewe ambao umeona ni washiriki ambao wako kwa kimkakati zaidi. Kuna watu wa maarufu kwa maana ya wazee maarufu, lakini vijana maarufu, lakini kuna viongozi wa dini, lakini pia tumeona kuna wataalamu pia. Kwa hiyo makundi tofauti tofauti yameshirikishwa kwenye mafunzo haya, lengo likiwa ni kwamba wakishapikwa vizuri, wakaiva vizuri, kurudi kwenye jamii yetu na kutumia kile ambacho mafunzo ambayo wamepata kuwaweka wanawake kwenye mazingira ambayo sasa watajiamini zaidi na watakuwa vizuri zaidi kushiriki, na utayari wao utaongezeka na kuweza kushiriki zaidi kwenye sekta mbalimbali. Lengo ni kuwawezesha wanawake kutambua umuhimu wao katika kushiriki kwenye sekta mbalimbali kwa maendeleo, kwa manufaa ya jamii yetu kwa ujumla. Tuna mambo mbalimbali, tuna sekta ya uchumi, tuna sekta ya kijamii, tuna masuala ya kiuchumi, biashara na mambo mengine, lakini pia tuna masuala ya kijamii, lakini tuna masuala ya kiuchaguzi. Wanawake wengi hawajitokezi, tunaona. Licha ya kwamba tumepiga hatua kulinganisha na kipindi ambacho tumepita miaka ya nyuma, lakini bado tuna kila haja ya kuongeza zaidi uelewa zaidi, elimu zaidi, lakini juhudi zaidi ya kumhamasisha mwanamke na mtoto wa kike aweze kuamini kweli, aweze kuelewa, aweze kushawishika, lakini pia ajitoe na kushiriki. Tunaamini wana uwezo na wako wengi wenye uwezo wa kufanya mambo mbalimbali kijamii.
Kwa jina naitwa Rehema Mwiki, ni mratibu wa mradi wa UN Women Tanzania Kisarawe. Jumla ya washiriki 130 wameweza kufikiwa na mradi huu. Washiriki hao ni viongozi wa jamii na watumishi ambao ni watendaji kata, watendaji wa vijiji pamoja na wataalamu waliopo katika ngazi ya kata. Kwa hiyo tunategemea kwamba wataenda kufanya ushawishi na chaguzi zinazokuja basi tutakuwa na uwakilishi wa wakina mama walio wengi. Mradi huu umefadhiliwa na UN Tanzania, UN Women Tanzania na unaratibiwa na Idara ya Maendeleo ya Jamii.
Naitwa Jalia Chanyika, ni afisa maendeleo ya jamii.
Ni mshiriki wa mafunzo yanayofadhiliwa na UN Women, ambayo mafunzo haya yanalenga katika kuleta usawa wa kijinsia kwa wanawake ili kuweza kujiletea maendeleo endelevu. Mafunzo haya mimi kama afisa maendeleo ya jamii ninayoyapata, natakiwa kwenda kuieleza jamii yangu ili kuweza kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi zijazo, hususan kwa wanawake, ambapo tunajua kwamba wanawake wengi wana hofu katika kushiriki katika kugombea ngazi mbalimbali za uongozi. Hivyo kwa kupata mafunzo haya, nawashukuru idara ya maendeleo ya jamii pamoja na wafadhili UN Women, nitaweza kwenda kuwajengea uwezo na kuwajengea uelewa wananchi au jamii ambayo ninaihudumia ya Kisarawe ili waweze kujitokeza kwa wingi, hususan wanawake, ili waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi yetu.